Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Yaendelee, kazi endelee. Kwa mwendo wa madaa anakwenda kuketi kwenye kiti sasa Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima, baada ya hotuba yake yenye hamasa kubwa leo kwa chanjo ya corona, naye anakwenda kuungana na Watanzania ambao wameanza zoezi la leo wakiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Tusikilize.
Nenda kituo cha afya usipuuze.
Kujipatia dozi yake tayari. Anakwenda sasa akipiga muziki kabisa kushajihisha zoezi hili. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima anasema anaongoza kwa vitendo pia, maana ametoa hotuba yenye hamasa kubwa, inabidi asimame mbele ya jukwaa hili ili kuungana na Watanzania wengine walio tayari kufanya ama kutimiza zoezi hili muhimu la leo. Dr. Dorothy Gwajima anasainia hati ya ukubali wake ka siku hii. Niendelee kukukumbusha kwamba dozi ambazo ama chanjo ambazo wataalamu wa afya nchini Tanzania kupitia tume ama kamati iliyoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuangalia mwenendo wa Uviko 19 nchini Tanzania imekuja na majawabu mengi na mapendekezo yake, na pendekezo nambari 5 kati ya yale 19 ilikuwa ni kutoa chanjo kwa makundi mbalimbali. Chanjo imeanza kutolewa na imetengenezwa na makampuni ambatano ikiwemo kutoka nchini India. Kuna Sinovac ama CoronaVac inatengenezwa kule nchini Uchina, na kuna Sinopharm inatengenezwa kule nchini Uchina pia. Hizo ni baadhi tu ya zile ambazo zitafika katika nchi ya Tanzania na watu watakuwa tayari kwa ajili ya kuchanjwa na maisha kuendelea. Waziri Dr. Gwajima anakula muziki akisubiria chanjo yake, na anasema mkono wake uko tayari sasa hivi kwa ajili ya kuipokea chanjo hiyo. Na zoezi linamwendea, ni kitendo cha dakika 0 sana, anasema Swahili. Anachanjwa huku akitabasamu, akituonesha picha kwamba si maumivu unayopitia wakati unapata. Ni kitendo cha dakika 0 subiria chanjo yake, na anasema mkono wake uko tayari sasa hivi kwa ajili ya kuipokea chanjo hiyo. Na zoezi linamwendea, ni kitendo cha dakika 0 sana, anasema Swahili. Anachanjwa huku akitabasamu, akituonesha picha kwamba si maumivu unayopitia wakati unapata chanjo hiyo. Nadhani sasa uhalali wake wa kuzungumza mbele ya Watanzania juu ya chanjo utakuwa umeingia kwenye haki anayoipigania, akipewa dhamana ya kuwa msimamizi wa masuala mengi kwa ajili ya afya ya Watanzania. Viongozi
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.